Hapa mimi ni Jafari Omari, ni mfugaji kutoka halmashauri ya wilaya Magu, tunafugia Kisesa. Katika banda letu tuna ufugaji wa vitu mbalimbali. Tuna ufugaji wa samaki wa mapambo, tuna aina ya bata tofauti, aina za kuku tofauti, aina za njiwa tofauti, pamoja na sungura. Tukianzia kwenye samaki, tuna ufugaji wa samaki aina mbalimbali. Tuna ufugaji aina ya koi, tuna ufugaji aina ya gurami, tuna samaki aina ya red swallowtails, tuna samaki aina ya tiger, aina za telescope. Kwa hiyo ukiangalia tuna guppies. Kwa hiyo tuna samaki aina tofauti tofauti, size tofauti tofauti. Ila vile vile tuna koi wakubwa kama unavyoona kule mbali. Ufugaji huu ni kwenye aquariums, lakini pia tunafuga kwenye madimbwi. Unapofuga kwenye madimbwi unapata samaki wanakuwa haraka sana, tofauti na wanapofuga kwenye aquariums. Lakini ufugaji wa kwenye aquariums unahitaji mtu kuwa na filter kwa ajili ya aeration ya maji kuwa ya kutosha ndani ya maji. Kwa hiyo tukianzia hapa nafikiri kwenye samaki tutakuwa tumemaliza, lakini vile tuna vyakula vya samaki aina tofauti tofauti kama unavyoona hapa. Lakini vile vile tuna pumps kwa ajili ya hewa aina tofauti tofauti kama mnavyoziona hapa. Lakini tukiachilia hivyo tuna ufugaji wa panya weupe kama unavyoona hapa juu. Panya hao weupe, hii ni keji yao maalum. Karibu sana. Keji yao maalum, hao wanatumika kwenye experiments kwenye mashule, lakini vile vile kwenye majeshi yetu wanatumika kwenye kutegua mabomu, lakini vile vile wanafundishwa katika utatuzi wa magonjwa mbalimbali kwa binadamu. Hapo ni kwenye ufugaji wa panya na samaki. Kwenye ufugaji wa kanga, tuna ufugaji wa kanga wa madoadoa, tuna kanga weupe, tuna kanga wa kijivu pamoja na kanga weusi. Hao wote wanapatikana katika mabanda yetu. Ila kwenye upande wa bata, tuna ufugaji wa bata aina nyingi. Tuna ufugaji wa bata bukini, tuna ufugaji wa bata mzinga, lakini vile vile tuna bata wale wa kisasa wanaotaga mayai mengi. Tuna bata aina ya Mallard, tuna bata aina ya Pekin, tuna bata aina ya Kayuga, tuna bata aina ya Kakikembo, lakini vile tuna bata aina ya Indian Runner. Hao wote wanapatikana katika mabanda yetu. Lakini vile vile tuna ufugaji wa kuku aina tofauti kama tunavyoona hapa juu. Tuna kuku aina ya Pekin Bantam, tuna ufugaji wa kuku aina ya Polish, tuna ufugaji wa kuku aina ya Silk. Hawa Silk ni kuku ambao wanakuwa na ngozi nyeusi, wana vidole vitano, lakini vile vile wana manyoya laini kama sungura. Lakini vile vile katika kuku tuna ufugaji wa kuku aina ya Brahma, hawa wanakuwa wakubwa sana, ni giants. Lakini vile vile tuna ufugaji wa aina ya kuchi, lakini vile tuna kuku chotara, tuna kuku wa kienyeji, hawa wote wanapatikana katika mabanda yetu. Kwenye sungura tuna ufugaji wa sungura aina ya long coat, hawa ni sungura wenye manyoya mengi. Lakini vile vile tuna sungura aina ya New Zealand White, lakini vile vile tuna mixed breeds ambao hawa ni sungura wa kawaida. Tukija kwenye njiwa, tuna njiwa aina ya Fantail, American Fantail, lakini vile vile tuna njiwa aina ya Indian Fantail, tulikuwa tuna njiwa aina ya Porter, tulikuwa tuna njiwa aina ya Simba, tulikuwa na njiwa aina ya French, tulikuwa na njiwa aina ya King. Kwa hiyo tuna varieties ya njiwa aina tofauti tofauti wa urembo. Labda kama tunaweza kupata swali, lakini vile tuna mbwa. Tuna mbwa wa kisasa pia wako kwenye mabanda yetu. Tuna mbwa aina ya Maltese, tuna mbwa aina ya German Shepherd, tuna Boerboel, wote wanapatikana katika mabanda yetu. Soko lipo na tunawahamasisha vijana pamoja na kina mama kujiunga katika vikundi vya wafugaji. Kupitia humo wanapata masoko kiurahisi. Lakini vile vile tuna magrupu yetu ya ufugaji, inakuwa ni rahisi mtu unataka kuuza kitu ukituma kule wateja wanapatikana kirahisi. Lakini kupitia vikundi ndo tunasaidiana sana katika masoko. Huyu ana nini, huyu ana nini na huyu anataka nani. Kwa hiyo kwa kushirikiana hivyo tunajikuta kwamba masoko yanapatikana kiurahisi. Mimi napatikana kwa namba za simu 0746659788, lakini vile vile 0788619315. Jafari Omari, niko ndani ya wilaya ya Magu, Kisesa, Mwanza.